Uishi duniani ukijua wewe muda wowote unaondoka, na una wasiwasi usije ukaondoka na uwe na uondoke muondoko ambao kwamba hali ya kuondoka utakuwa umeondoka katika hali ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanachuoni wanasema hatari ya kuishi baina ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kufanya thawabu ni matadri mata yudrikuka almaut fi ayi amalin yudrikuka almaut. Asema wasiwasi na dhiki ya kuishi baina ya ukimwasi Mwenyezi Mungu na ukitubia, ama saizi na mwasi kisha nafanya jema na mwasi tena nafanya jema. Asema hatari ya kuishi hivi ukimuasi na ukimfuata ni haujui mauti atakuja kudiriki muda gani, muda ule ambapo kwamba utakuwa umetenda thawabu, ama muda ule ambapo kwamba utakuwa wewe umemaliza kumwasi Mwenyezi Mungu, pap malakal maut amekuja. Na malakal maut akija, la yastakhiruna saa, wakati haupungui hauongezi, wala yustakdam, wakati ni huo huo. Nyinyi mumeona kwenye mitandao watu wanavyokufa ghafla, mumeona kwenye mitandao, kwenye WhatsApp saa zote tutatumia kullu nafsin dhaikatul maut. Aya inasomwa na muonesho jamaa ameketi, alikuwa kwa amesimama, mara papa ameanguka. Na katika akhir zaman mautul faj'a, mauti ya ghafla yatakithiri. Aya niloisoma hii yote ni katika kufasiri neno taqwa, na kwa tafsiri nyepesi ya moja katika maulama asema wad'ul hajiz bainaka wa baina maasiyati llahi, ni kuweka kizuizi baina yako wewe na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yani kwa kadri mukhtasar, ucha Mungu nini, takwa nini? Kujizuia na kumwasi Mwenyezi Mungu, khalas. Sasa msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia nini? Msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu, Ibn Abbas asema ukisikia neno ya ayyuhalladhina, Mwenyezi Mungu yuanza aya hivi, jua kuna jambo kubwa. Isma'u, wao tega sikio. Kwa nini? Imma kuna amri kubwa ambayo kwamba mnataka kuamrishwa, ama kuna jambo kubwa ambalo kwamba mnataka kukatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kisha mkishamcha msimche tu. Kwa nini mwamcha? Kisha sema yani natija ya kumcha Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kisha angalia wewe nafsi yako imekadimisha nini kesho. Kwa sababu muhimu si hapa, muhimu ni mimi naondoka na nini. Ma qaddamat lighad, nafsi imekadimisha nini kesho. Hizi swala sisi twazipuza hapa. Hizi ndo jambo la kwanza tutakwenda kuulizwa. Vijana swala, wazee swala. Wewe angalia mambo yote mengine, hatukuambia tumfundishe mtoto kutoa sadaka, wala tumfundishe mtoto hija, wala tumfundishe mtoto. Tumeambiwa allimu auladakum as-salata fi sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa miaka 7. Murhum, waamrisheni, wafundisheni na waamrisheni, wafanyeni waswali wakiwa miaka mingapi? 7. Wadhribuhum fil ashr, na wakifika miaka 10 ukimwona analeta upuzi upuzi, anakimbia kimbia, mara humuoni msikitini, chape, yani muadhibu. Hakutaja amali yote nyingine, hukuonesha utukufu wa amru sala. Lakini leo tuwape sisi wenye ambao kwamba tunye kusali. Misikiti imekoko ni mingi, lakini wanaokuja ni kidogo. Misikiti mizuri, lakini nyoyo wanazoingia chafu, zimejaa hikdi, zimejaa hasadi, zimejaa chuki, zimejaa baghdha, zimejaa maasi, na watu hawana majuto wala hawaogopi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali walizokuwa nazo. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamstaghfir Mola wake mara 100 kabla hajalala, Mimi na wewe nani tujilalie tu fofofo ovyo ovyo? Mwenyezi Mungu asema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Nikimuuliza kila mmoja wetu, lau wewe waondoka saizi, ni amali gani wewe waona itakunasua mbele ya Mola wako? Tuulizana kweli kabisa. Lau tuondoka saizi, wewe ndapi? Uwe kijana uwe mtoto, lau tuondoka sasa, uwe ndapi? Nani ana uhakika wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukitaka kufahamu pepo ni wapi, na mimi sikutoi hamu wala sikutoi morali wala sikuvunji moyo. Wewe wataka kwenda peponi, jiulize pepo wako kina nani? Wewe sio unataka kwenda peponi. Kuna mtu hapa anataka kwenda peponi? Kama wewe ni kijana unataka kwenda peponi, peponi kuna Mus'ab bin Umair. Asalamu alaykum. Vijana si mtaka peponi? Peponi kuna Mus'ab ibn Umair. Huyu Mus'ab ibn Umair, mwajua kisa chake? Huyu alivyosilimu alipewa khiari na babake na mamake mambo mawili: achana na mambo ya Muhammad, ubaki kwa mtoto wetu, ama endelea kushikana naye toka ulivyo na kile ulichovaa toka nenda, sisi kwetu mtoto ashakufa. Mus'ab akasema mimi nashikana na Muhammad. Alikuwa kwa mtoto akitajiri, akijitia manukato, akitoka kwa nyumbani kwenye Kaaba, watu washamsikia harufu yake, akasema ha huwa Mus'abun kadibu, washamsikia harufu ni jangwani, pepo, Mus'ab yaja. Perfume anazozitia si perfume za Makka, perfume za kutoka kwingine. Mus'ab akizikwa, amekufa kwenye vita vya Uhud, akizikwa akifini, Mtume asema maswahaba ambaye Rasulullah, Mus'ab ametutatiza vipi? Ile nguo aliyoivaa Mus'ab tukimfunika uso nayo maguu yadhihirika, na tukimfunika maguu uso adhihirika, tufanyeje? Rasul akasema mfunikeni uso na nguo yake, maguu mwekeni manyasi. Mtoto wa kitajiri huyu, mtoto wa milionea huyu, ameuza dunia yake akanunua nini? Akhera. Leo sisi kutwa tunaiuza dini, tunanunua dunia. Sisi tunauza akhera, tunanunua dunia. Kila ukikosa kuja kuswali, kisa ukikosa kumtii Mwenyezi Mungu, wewe wauza dini yako, wauza akhera yako kwa thamani ya dunia. Dunia ambayo kwamba tuambiwa dunia fania, yaisha, yaondoka, haitadumu. Wa masumia dunia dunia ila lidunuwiha, na dunia haikuitwa dunia ili kwa sababu sehemu haina maana. Mshasikia neno kasikia, ile ni duni thamani. Hicho Kiswahili kipo hapa Tanga. Ile ni duni thamani, yani haina thamani. Kile kitu duni thamani ile. Hii duni ndio hii ya dunia. Ndio dunia. So hii dunia yenyewe ni duni thamani, haina maana. Mwenyezi Mungu asema lau kanat dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha, lau dunia ingekuwa kwa Mwenyezi Mungu ina umuhimu kiasi cha mbawa ya nzi, ma shariba al-kafir shurbat al-ma, kafiri asingekunwa tama la maji. Kafiri asingekunwa tama la maji. Huyu ambaye kwamba yamwabudu mbali na Allah, yamsujudia mbali na Allah, yomuita mtaka msaada mbali na Allah, huyu asingekunywa tama la maji. Kama hii dunia kwa Mwenyezi Mungu ina uzito ama ina umuhimu kiasi cha mbawa ya nzi tu, kafiri asingekunywa maji. Hii ndio dunia tunayoendea mbio sisi. Na hapa tunaambiwa waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Lighad hii ni yaumul qiyama, si hapa. Angalia wewe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu unatanguliza nini? Unakwenda na nini mbele ya Mwenyezi Mungu?
Kisha sema wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya. Hii ni amru bitaqwa shamila. Mwenyezi Mungu, yani tumche Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Tumche Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Tumche Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Tumche Mwenyezi Mungu sirran wa alania, tukiwa peke yetu na tukiwa mbele za watu. Kuna watu ni wacha Mungu mbele ya watu, lakini akishakuwa peke yake ifrit. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, wewe wajifanyie hesabu kila usiku. Leo kabla hujalala, kila mmoja wetu baada ya darasa hii, kama wewe umenufaika kwenye darasa hii, hautalala mpaka ujiulize, mimi leo nimemkosea Mwenyezi Mungu kiasi gani na nina haja ya kutubia kwa kiasi gani. Mimi nataka niwape mfano tu. Napenda kutoa mfano wa zinaa. Kwa nini? Kwa sababu leo zinaa imekithiri, inafanyiwa advertisement kwenye mitandao kila mahali. Yaani zinaa leo imefika pale Rasul alikuwa akisema itakuja kukithiri mpaka iwe si jambo kubwa tena. Zamani kwa kwenye darsa zinaa haizungumziwi kwa shime, lakini leo imebidi maduat wakose haya wazungumze, kwa sababu namna kulivyochafuka. Leo watoto wadogo wanajua kuzini ni kitu gani, kwa sababu uchafu wa pornography, sinema zile chafu za watu wanafanya uchafu, ziko bure kwenye internet, kwenye masimu. Na hii imekuwa ni katika maradhi makubwa ya mujtamaa wetu. Kama kuna kitu na hii ni katika ghazwi fikri, ni katika vita vya kifikra tunavyopigwa na makafiri. Wewe watu walipwe, mimi nasema hata hii mipira ni katika ghazwi fikri. Mimi sikwambii usiangalie mpira, lakini nakwambia ni katika vita vikubwa tu. Wewe angalia zile senti zinazotolewa, hawa maplayer walipwa pesa ngapi? Shekhe, ni sijui Ronaldo, Messi walipwa pesa ngapi? Tumbi ya pesa shekhe. Kisa na maana akimbiza ngozi iloshonwa imejazwa upepo. Kwa kuwa ile ngozi zainua na gua, akafanya hivi akafanya vile, amekuwa kwa leo yalipo pesa zingia akilini. Na yule anayejenga majumba, kasimamisha majumba watu wakaishi, ndio mwenye kulipwa pesa duni, thamani hana maana. Mjengaji alipwa pesa ngapi? Wewe leo kama hakuchezi mpira, twala hatuli na maisha endelea haendelee. Lakini leo hao wajengaji hao wanaojenga majumba wakasema hatujengi tena sisi, kutasimama nyumba tena. Shekhe, itabidi tuwarai wanachotaka tuwape ndo watujenge majumba. Kweli si kweli? Ndugu zangu Waislamu, nazungumza maneno ya kweli ama si kweli? Lakini katika vita vya akili tunavyopigwa, ili sisi tuangalie mpira, sisi tuangalie zongono kwenye mitandao na kwenye ma TV, na wao wapate kuipeleka dunia wanavyotaka. Wametupanga kiakili. Ndio maana leo Waislamu idadi yetu kubwa, lakini haina maana. Waislamu duniani ni bilioni 2.2. Si hesabu zangu, si hesabu za nchi za Kiarabu, ni hesabu za Fox TV, ni hesabu za wazungu wenyewe. Katika bilioni 7 za walimwengu walioko duniani, Waislamu ni bilioni 2.2. Hakuna dini kubwa kushinda Waislamu. Lakini nyinyi niambieni, hii idadi hii yatunufaisha sisi na nini? Na leo zaidi ya miaka 70 tangu mimi nizaliwe mpaka sasa na miaka 53 kwa pigano vita Palestina na hatujashinda. Ni hamuoni hapa tuna matatizo sisi? Na hata tukatoka sisi tukenda tutapigwa vile vile, kwa sababu takwa hamna. Katika maneno Rasul amemwambia Muadh, amemwambia Mus'ab, amemwambia Zaid bin Thabit, kijana miaka 18, anampa jeshi. Ndani ya jeshi kuna Umar, ndani ya jeshi kuna Khalid bin Walid, ndani ya jeshi kuna Uthman bin Affan, ndani ya jeshi kuna Abdurrahman bin Auf, ndani ya jeshi kuna Bilal, ndani ya jeshi kuna Abu Ubaida, ndani ya jeshi kuna ashara mubashirin aljanna wote na mkibara sahaba. Ilo jeshi amepa kijana miaka mingapi? 18. Una miaka mingapi? 20 20 24. Haya. Alikuwa mdogo kukushinda. Mpaka msema ya Rasulullah, akasema nishampa. Huyu ndo kiongozi wenu wa jeshi. Rasul alikuwa anatuma message, anazungumza na sisi. Anasema watakaonusuru umma huu ni vijana. Leo hawa vijana hawa ndo saizi ndo hawa vijana ndo wa vijana wa Yanga na Simba, si ndio? Mpaka wanakosana wazungumzi kila sana, maana yeye mmoja ni wa Yanga mwingine ni wa Simba. Kweli si kweli? Ha? Ipo hiyo ama hakuna? Leo kijana anajua listi ya Yanga, anataja na majina yao mpaka jina la kabila lile. Shida kutamka jina, lakini jamaa analijua. Muulize kama anajua ashar mubashirin bil janna. Anajua maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Muulize kama anajua. Haya, usinipe maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, nitajie maswahaba 10 tu wowote. Naeleweka jamani? Muona namna priorities ziko wapi? Muona namna malengo yako wapi? Sasa kila tukilala usiku lazima sasa wewe ili uweze kuwa na mazingatio, hii dunia sisi yaondoka, na hii dunia ni chumo, ni shamba, tumekuja kulima ili tutoke na tuvune, ili tupate kunusurika yaumul qiyama. Ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu yajua yale tunayoyafanya kwenye siri na dhahiri, yajua tunayoyafanya na nia zetu ni zipi. Ni riaa kujifanya. Mwenyezi Mungu yajua hii darsa leo mimi hapa nakuja hapa kutaka kuonekaniwa ni hodari wa mazungumzo, ama nakuja kweli nilikuwa nataka mimi kuwalingania Waislamu ndugu zangu wa Tanga ili tumche Mwenyezi Mungu sote. Mwenyezi Mungu ndio ajua nia yangu, ili nionekane kwenye haya makamera labda na kusikika kwenye haya maredio. Ikiwa hiyo ndo nia yangu, nikishasikika nikishaonekana ndo thawabu yangu. Lakini kama nia yangu ni kuwaongoza nyinyi, basi maneno yatatoka moyoni mwangu yaingie moyoni mwenu nyinyi, na mtakuwa na tofauti kesho biidhnillahi karim. Ukikumbuka do jana tumeambiwa kuhusu takwa. Kwa sababu haya maneno si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nanukulu tu. Mwenyezi Mungu yajua yote tunayofanya, madogo na makubwa. Na Mwenyezi Mungu la yakhfa anhu shay, hawezi hata ukajificha, Mwenyezi Mungu ajua wewe wafanya nini. Kwa hivyo ni lazima wewe siona watu kama CCTV, wewe lazima ujiweke CCTV tujue kumfanywa nini ukiingia supermarket ama maofisi kuna CCTV za kufanya murakaba, kuchunguza. Wewe lazima ujiweke CCTV nafsi yako, ni mazuri gani wayafanya, ukitaka ujiweke vidhibiti. Na hamu yako hapa duniani ni kesho akhera, si hii dunia. Hamu yako hapa duniani ni kesho akhera, kwa amali yoyote utakayofanya. Hata unapokwenda mbio ya dunia, wenda mbio duniani ili uweze kuwasilisha yako ya akhera kwa usahali. Mwajua Mwenyezi Mungu atuambia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna, kuomba majini na watu ila wawe ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi shughuli zote zingine tunazozifanya hapa duniani mbali na ibada si hazina umuhimu, ni mukamilat, ni za kutu. Sisi leo tufanya kazi ili niweze kula mimi na familia yangu, nipate nguvu nifanye ibada, ndo lengo. Lakini leo imekuwa kazi ni muhimu kushinda nini? Hiyo ibada. Kazi ni ya kunifanya mimi niweze kupata lukmatal aish, ili niwe na nguvu za kufanya ibada. Lakini leo imekuwa sisi tufanya kazi kutwa na tusali saa ile tupata nafasi.
So tumekosa kufahamu malengo. Swali langu, wewe wataka kuondoka na nini? Sikize Ali radhiallahu anhu anatembea na baadhi ya wenzake wanapita makaburini, akawamkua na zile salamu za kawaida, salamu alaikum ya ahla diyar, antum as-sabiqun wa nahnu al-lahiqun, nas'al Allah lana wa lakum al-afiyah. Kisha akawaambia, ya ahla diyar, enyi mulozikwa hapa, inna amwalakum kad qusimat, ama kwa hakika mali yenu imegawanywa, wa azwajukum kad tuzuwijat, na wake zenu wameshakusholewa na watu wengine, wa buyutakum, na majumba yenu, taskunuha ghairakum, wanaishi watu wengine, labda hata mliko kwa mwapendi watu wale. Asema law kana lahumul qawl, hawangepatiwa nafasi na Mwenyezi Mungu waweze kunijibu mimi, wangesema tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Zad ni chakula, lugha ya Kiarabu ni kile chakula yule anayesafiri anabeba akisafiri. Zamani kulikuwa hakuna Mtito Andei. Mtito Andei ni kwetu huku, mna zile sehemu za barabarani kula pindi unaposafiri. Ukitoka Mombasa, watu wakifika Horohoro pale soko kuuza machipsi chipsi, watu hununua kidogo wakala, si ndio? Zad ni ile chakula siku hizi hubebi kwa sababu barabarani kuna sehemu za kununua vitu vya kula, si ndio? Zamani ni wewe na kile ulichokibeba, so barabarani hakuna maduka, hakuna sehemu za kula, makefu ama restaurant, hakuna mahali pa kula. Ni wewe na kile ulichokuwa wabeba. Mwarabu atabeba tende zake na mikate yake mikavu, mwingine sio atabeba nini. Hivyo ndivyo hasa kile chakula unachobeba safarini ndo zad. Sasa ndo hao wasema lau kana lahumul qawl, wangekuwa wana kauli wangeniambia tazawadu, kithirisha kubeba chakula chako cha kusafiria. Kisha sema fa inna khaira zad, na bora ya kile utakachokusanya ubebe attaqwa. Hakuna kama takwa. Yani kama wewe si yani msafiri wa kwenda kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, atabeba mahamri yake na juisi yake na soda yake, atakula njiani. Lakini hii safari ya kwenda akhera hakuna bora utakachobeba wewe, utatumia safarini mbele kule kama nini? Ucha Mungu. Huu tunaozungumzia hapa, hakuna zaidi ya ucha Mungu. Mkeo kipenzi ataolewa, nyumba yako itaishi wengine. Si nyumba ukiingia kwako unapiga kifua wewe, wataishi watu wengine. Hii nyumba yako wataishi watu wengine. Mali yako itagawanywa mpaka kwa ule mrathi ambaye ulikuwa humpendi. Na nyumba yako itaingia watu ulikuwa ukisema huyu namwakifisha kuingia, huyu asiingie huyu ndani ya nyumba yangu, ataingia tena, atakaribishwa na mkeo. Kanzu utakazoziacha tena, wallahi la kusikitisha sana wallahi, ni mkeo huenda kaolewa na mwanamume akampa starehe na mapenzi kukushinda wewe, akakusahau. Vikanzu kanzu vyako na vilemba kama hivi akavalishwa, sio ile jambo. Wewe ulikuwa ukifunga mwenyewe, yule mume namna alivyotoa mahaba akafungwa paka kile kilemba. Akitoka mwenyewe mke umwangalia wewe maskini, ukitoka nenda, nenda ukusha tokomea, ukosa kurudi pia twashukuru. Mke asema nenda, mke wangu nenda, nenda, kisha sasa waliokosa kurudi pia twashukuru. Manake ukija wewe nzaza ndani ya nyumba, ukija wewe mpolisi wahoji tu paka peni nataka kujua lintumika vipi. Naona vyakula vimeandaliwa, umeandaliwa wewe, kesho pesa ngapi hizi? Ni mwajua kutupa pesa tu. Ewe umeandaliwa wewe, watu wanatupa pesa. Sasa wewe ufikirie ukiwa hukuja si watu ushukuru. Ukifa Ukija mwingine ambaye kwamba hutoa senti na akaandaliwa na akamshukuru mke wako, wafikiria wewe atakukumbuka wewe? Sijui kama mwanielewa jamaa. Ndio maana mwambie wake zenu hawa watakuja kuolewa na watu wengine. Ndio wewe hii, yani dunia yote wewe hujamiliki kitu wewe. Wewe huna mulki wa kitu chochote duniani. Tuondoka bila chochote hapa. Nenda mbio utakazo kwenda mbio, wallahi hupati ila alokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hauwezi kupata zaidi ya riziki yako iliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Na riziki haizidi, riziki ubarikiwa. Kama Allah nijalia wewe ni wa 500 kila siku, wallahi hutapata zaidi ya 500, lakini Allah anaweza kuibariki 500 yako ikafanya kazi 5,000. Kwa Mwenyezi Mungu dogo sana na chache hilo. Na kuna mtu ni 500 lakini afanya kazi ya shilingi 5. Namna pesa zake zilivyokosa baraka kwa sababu ya madhambi yake. Kuna watu wanaishi, kuna watu matajiri lakini wallahi wanaishi maisha ya kimaskini. Nyinyi mmewahi kumwona matajiri maarufu, lakini shekhe anakula vyakula vya kuchemsha na chumvi pia hafai kutia, hafai kula nyama, anakula haragwe tu la kuchemsha tena kidogo, hafai kunywa maziwa, hafai sijui kula sukari, hafai kutia chumvi. Yaani yeye anakula chakula lau wewe wala wewe. Lakini angalia sisi tuliokuwa maskini leo, wao ukipita wewe wavuruga tu mitaani, kibanda hicho ukiingia wala ukiingia sokoni wala, lakini wewe humshukuru Mwenyezi. Wewe siku zote waangalia wewe huna, na ile hali wewe waweza kula kila kitu, ukipata hamri wala, ukipata mkate wa kumimina wala, ukipata haragwe wala, ukipata nyama wafyeka, chumvi wewe ndo kabila ndo kabisa, sukari yako mashallah, ukiingia wewe restaurant watia vijiko vitano, manake unilipia. Lakini hizi zote ni neema, sisi hatujazingatia. Mimi nimeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu hawezi kula sukari, mimi nala alhamdulillah. Wewe huioni kama ni neema, wewe wahesabu maskini wako tu kwa kuwa huna. Hesabu si za duniani, hesabu ni za kesho akhera. Motoni kunjaa matajiri, kwa taarifa. Poleni kama kuna matajiri, si maneno yangu. Motoni kumejaa matajiri, motoni kumejaa matajiri na wanawake. Peponi kumejaa maskini na fukara. Makka, muhajirin min almuhajirin, ndo wa kwanza kubisha peponi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwaambii msiwe matajiri. Ukiomba utajiri mwambie Mwenyezi Mungu akupe utajiri la yutghina, Allahumma rzuqna ghinan la yutghina. Ewe Mwenyezi Mungu turuzuku utajiri ambao kwamba hautatufanya tuwe matawaghuti, tuwe kama Firaun. Wa na'udhu bika ya Rabb, na Mwenyezi Mungu tunakuomba tuepushe bilfaqri yunsina, ufakiri ambao kwamba utafanya tujisahau sisi, tusitambue wewe kwa ni Mwenyezi Mungu. Naomba saa zingine ufakiri unaweza kumfanya mtu akakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapita mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haraka upesi, naona muda umekwenda. Mambo gani yataweza kudhibiti takwa? Mambo gani yataweza kudhibiti takwa? Kwanza dua. Ad-dua. Allahumma ya muthabbit al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma ya muthabbit al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Tuko pamoja? Dua. Allahumma ij'alna min al-muttaqin. Ee Mwenyezi Mungu jalie, omba dua, wewe jiombee. Allahumma habib ilayna al-iman, hii dua kubwa sana hii. Allahumma habib ilayna al-iman, ewe Mwenyezi Mungu ipendeze imani kwenye mioyo yetu. Habib ilayna al-iman wazayyinhu fi qulubina, ewe Mwenyezi Mungu ipendeze kwetu sisi imani. Wazayyinhu fi qulubina, na ipambe imani kwenye mioyo yetu. Wakarih ilaina, na tujalie sisi tuchukie al-kufra, kufru, walfusuqa, na kupita mipaka, maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, yani Mpaka tunakupita mipaka, wal isyan, na madhambi ya kawaida. Tujalie tuchukie kufri, tuchukie kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafasik, wal isyan, na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hizi dhambi ndogo ndogo. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-isyan, mara tatu kila asubuhi, kila baada al-fajr, kila baada al-maghrib. Allahumma ya muthabbit al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik, ewe mwenye kuzidhibiti nyoyo, dhibiti moyo wetu katika dini yako na katika kukutii wewe, ewe Mwenyezi Mungu. Tupe thabat, msimamo katika dini. Kwanza dua na dua zingine zozote unazozijua. Pili, mudawamata al-ibada, kudumu kwenye ibada, hasatan tunatoka kwenye mwezi mtukufu Ramadhan. Msikiti ulikuwa umejaa, si ndio mzee? Tarawih mashallah, qiyam al-layl wankuja, lakini hivi huwaoni. Athabat, ile ni mudawamata al-ibada, kudumu katika kutenda ibada na kufanya wema, kujilazimisha. Si waambini rahisi, si waambini rahisi. Wache unachofanya shughuli uje uswali msikitini, ama hata usije msikitini ukaswali pale ulipo, si rahisi, si rahisi. Inataka upinde nafsi. Kwa hivyo, lakini kila ukija ukijilazimisha, walainisha moyo katika lile jambo. Ni kama mvutaji sigara, ukianza kuvuta sigara siku za kwanza wakohoa kohoa, si ndio? Mpaka baadaye mashallah utakuwa toa moshi wa ring ule, chwa chwa, ukitoa moshi utoka ukapiga ring, si ndio? Unakuwa mahiri. Ibada ni hivyo hivyo, kila ukijipinda ukijileta msikitini utajipata wallahi nafsi ukisikia mwadhini moyo watulia, utaka kuja kuswali. Kuna angalia ukijiamsha na alam, kuna siku kuna watu ukiweka alam, sijui kama mmenoti, zamani uko wewe simu mpaka ilie ndio ya kuamsha. Siku hizi wewe waamka ngoja simu ilie. So umejizoesha kuamka fajiri. Kwa hivyo si wewe ushaamka macho, lakini unasema ngoja mpaka alamu ilie ndio nitainuka. Mimi nakwambia wewe ukiinuka kabla ya alamu, swali witri raka moja tu, kisha lete dua, kisha subiri alamu. Tudumu kwenye ibada hata kama ni ibada chache. Hizi sunna za baadia na kablia tuzishikeni. Wallahi sunna 12 wewe wajenge nyumba peponi. Watu wajenga real estate majumba hapa duniani, wewe huna. Wewe jenga peponi. Kwa nini? Utajenga na kitu gani? Sunna 12, raka mbili za kabla alfajr. Na Mwenyezi Mungu alivyomkarimu, lau wapitikio na fajr, Mwenyezi Mungu asema swali, inuka swali fajr na lete hizo raka mbili baada ya swala. Si baadia, ni kabla ya ile ile, lakini kwa sababu ya utukufu na thawabu zake zilizokuwa nyingi, khairun minad dunya wa ma fiha. Swala hizi raka mbili za fajr ni bora, si raka za fajr, sunna ya fajr, Sunna ya fajr ni bora kushinda dunia na vilivyomo ndani yake. Allah ameturuhusu tuiswali hata kama utaamka jua lishasimama, swali fajr, kisha swali lete zile raka mbili. Hizi raka mbili za fajr, raka nne za kabla za kablia ya dhuhur, raka mbili za baadia, ngapi hizo? 8. 6 manake za dhuhur peke yake, 2 4 kabla, 2 baadaye, 6, na mbili za fajr 8, kisha mbili za baada al-maghrib, mbili za baada al-isha. Hiyo nzito jamaa, vijana, hiyo ni nzito. Una nyumba peponi. Ukifanya hivyo kila siku wewe katika maisha yako, ukiishi mpaka miaka 50, wewe ni miaka 24, ukiishi mpaka miaka 50, hiyo ni miaka mingine 26 Mungu amekupa. Kila siku una nyumba peponi. Wewe ukifika si una estate kule? Ha? Watu watakuwa wakipita ambia do majumba ya nani haya? Ambaye fulani bado hajaja. Ayapata vipi? Ambia zile raka 12 anaziswali kila siku. Wallahi sahali. Wallahi sahali. Sahali kushinda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna haja kutoa peni shekhe. Wallahi wajengwa nyumba peponi. Jamaa, nyinyi mwajua peponi wapi?
Ma la ainun ra'at, macho hayajawahi kuona, wala udhunun samiat, wala sikio halijawahi kusikia. Starehe na raha na urembo ulioko kule, macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala taraha ala qalbi bashar, moyo haujawahi kutamani raha iliyoko kule, urembo ulioko kule, uzuri ulioko kule, moyo haujawahi kutamani kuona wala kusikia. Hiyo ndo pepo. Mwaionaje? Wanawake wa peponi hurulin, mmoja akichungulia dunia, dunia haiwezi kuhimili nuru inamtoka, dunia italipuka. Hao ndo wanaosubiri nyinyi hapa. Sitopeleka mbio hapa na kina Fatuma na Samira na wanaonuka jasho maskini, wasipoga wanuka kweli. Sio wasipopiga mswaki asubuhi yake kwa salamu alaikum wataka kuanguka. Hao ndo tupeleka sisi mbio. Sisi tuacha kupe raka 12 za kupa nyumba peponi. Nani hataki kama hizi? Ni mwajua ukiswali raka 4 baada ya salata al-isha umeandikiwa qiyam al-layl. Haya mambo madogo madogo ndio mtu atafuta kujaliza. Ukiswali raka 4 baada al-isha, we mbili ushazitilia nia ni zile za 12, ongeza zingine mbili, uandikiwa umeswali qiyam al-layl. Hadithi ya Mtume sahihi. Tuko pamoja. Kisha kushikamana na watu wazuri, suhbatul khair. Marafiki zako wawe ni watu wazuri, watu wa kukumbusha kuswali. Usikae maskani na watu wa kukupotosha. Kama kuna maskani za msikitini kama hizi za watu wazima, maisha yashawagusa mpaka wamerudi msikitini, kaa nao wale. Na kwa wale wazee watakupa experience. Mwanangu, mbio tulikwenda lakini tunarudi wapi? Ah, basi wewe na mapema mapema rudi zako msikitini, usipate tabu. Hakuna maana yote. Kama kuna maana tusingekuwa hapa. Hawa wazee hawa mashallah na experience, zungumzeni nao vijana. Ni mkiona watu wazima msikitini waswali juu ya viti, wallahi ni experience ya maisha ile. Muulize kwa nini wajitia dhiki kuja msikitini kukaa juu ya kiti, wewe mzee, usikie maneno atakayokuambia. Kwa nini mpaka ajilazimishe? Ule ana udhuru, mzee ana udhuru kuswali nyumbani, kwa nini aje msikitini? Sasa wewe jiulize, wewe ambaye una afya, mbona wewe wakosa kuja? Huyu ambaye ana udhuru mbona yuaje? Wewe uone wewe kuna una matatizo wewe. Sijui kama mnielewa jamaa. Sijui kama mnielewa. Yule mwenye udhuru yuaja. Kisha wewe ambaye una afya wewe wapuza. Uone kuna kazi hapa. Lazima tuzingatie. Kwa hivyo tafuta waja wema, tembea na watu wazuri. Watu wazuri ni kama ukitembea na mtu mzuri ni kama umekwenda kwenye duka la manukato. Hata usiponunua utanukia vizuri. Watu wabaya ni yule ambaye kwamba mwenye kufua chuma, usipochomeka pale nguo yako itaingia mashizi. Si yule afua chuma tumia moto na nini, kama nguo haiungui na zile tete, basi itatoka na mashizi. Suhbatul khair. Rasul asema, atuambia, almar'u, mja, ala dini khalilihi, yuko kwenye dini ya sahiba yake, rafiki yake, mwandani wake. Falyanzur ahadukum, mmoja wenu awe mwangalilifu, man yukhalil, nani wamfanya kipenzi, nani wamfanya rafiki, nani wamfanya mwandani. Watu wangapi walikuwa wavuti sigara, walivyofanya urafiki na mvutaji sigara, wao ndo walivuta sigara. Watu wangapi hawali marungi na mogokaa, hawali madawa ya kulevya, walikuwa hawendi disco, walikuwa hawana uasherati aina yote, mpaka walivyoshikana na mtu ambaye wafanya vile, akamtia ndani kwenye mambo yale. Wewe ukiwa na rafiki, imma wewe wamshawishi ama yeye wakushawishi. Mmoja wenu aliokuwa na nguvu zaidi yamshawishi mwenzake kuwa kama yeye zaidi. Sasa wewe ukiwa na rafiki, angalia anakushawishi kwenye nini. Sasa ukichagua siku zote mkiwa wawili maswaiba, mwashawishiana. Kwa hivyo lazima wewe na ni wanadamu, ni kawaida ya mwanadamu kushawishi mwenzake na kushawishika. Hiyo ni kawaida. Na ndio maana tukaambiwa khair wa kutushawishi sisi ni nani?
Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakuna kudwa, kielelezo chema zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiigize naye, tushawishike na matendo yake. Baada ya mtume masahaba, baada ya msahaba wacha Mungu waliotangulia. Kisha katika maisha yetu leo tafuta mtu ambaye kwamba amefungamana na msikiti, anaswali, mja mwema, huyo ndo shikane naye. Mtu ambaye kwamba yakukumbusha, asema Rasul au Umar aulizwa, man khairan nas, ni upi mbora wa watu? Asema man idha raaitahu, yule ambaye kwamba ukimuona dhakaraka Allah, kukumbusha Mwenyezi Mungu. Sasa jiulize katika ile circle, duara la marafiki yako, mabesti yako, maswaiba wako, ni yupi katika mabesti ya kumkumbusha Mwenyezi Mungu zaidi? Huyo ndo shikamane naye, huyo ndo swaiba. Yaumul Qiyama watu mafungu mawili, watu wa peponi, watu wa motoni. Watu wa peponi, muone hivi tunkaa kikao hivi, tuweza kosana peponi tuka mbona tumuoni fulani, nyinyi mnaoswali hapa si mwajuana? Hata kama mjuani majina, mwajuana kwa sura. Subhanallah, mweza tafutana yaumul qiyama, watu watano hii ni Rasul, kuna hadithi watu watakuwa wanongonezana. Mwenyezi Mungu aambie mwanongonezana nini? Kunani? Sema ya Allah, kulikuwa na rafiki yetu tukiswali swali naye darsa darsa, tukiketi pamoja, tukisahibiana naye katika mambo ya dini, hatumuoni hapa, ambaye kwa motoni. Mwatakaje? Wallahi hii pepo lao yeye aona sisi itakuwa na raha zaidi. Allah ambaye nendeni mkamchukue. Waingie motoni bila ya kuungua, wamchukue wamlete peponi. Hawa ni watu wa peponi. Hawa motoni, ya laitani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Atakutaja huu saiba yako huu wa matata matata wa mwenda kufanya vituko pamoja mwa Mwenyezi Mungu, huyu atakutaja kwa jina, ya wailata, mimi nina majuto, laitani, ya laiti nisingemfanya fulani. Atakutaja Rishadi khalila, rafiki. Laqad adhallani an dhikri, huyu ndio alinipotosha mimi na utaji wa Mwenyezi Mungu, idh jaani, uliponifikia. Atakutaja kwa jina. Sasa tupendane, tutafuteni vipenzi marafiki wa dini, tusitafute wa huku kwingine. Wa huku kwingine watachongeana. Ndio yule alokuja na dhambi la kwanza ataulizwa, yule alofundisha jambo baya, man sanaa sunatan sayyi'a lahu jazaahu wa jazaa man amila bihi ila yawm alqiyama, atakayefundisha jambo baya ovu, watu waigize, walifatilize, wajifundishe, wawe wakifanya, ana dhambi ya kila mmoja atakayetenda jambo lile mpaka siku ya Kiyama. Kama vile vile man sanaa sunatan hasana, atakayefanya jambo jema watu wamuigize, na thawabu ya jema lile likifanywa mpaka yaumul qiyama. Sasa sisi tutafuteni watu ambao kwamba watatuangalie, watutafute. Kuna marafiki katika shifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataambia watu 70,000 au 70,000 ambao wataingia mubashara moja kwa moja min ghairi hisab. Sisi kuna watu 70,000 wataingia bi ghairi hisab, wataingia bila hisab wala adhab wala kuadhibiwa. Si mwajua kuna watu 70,000 wataambiwa waingie peponi bi ghairi hisab. Hawa 70,000 wataambiwa kila mmoja katika 70,000 aingie na 70,000 wengine. Kama we ni mmoja hapa na wewe utabashika wengine 70,000, tutakuwa tushikana vipi sasa? Kwa hivyo mimi nitamtafuta nani? Lau wewe ninakuja Tanga unikumbuka, ukiniona pale, ule ustadhi alikuja Tanga bwana. Katika wale 70,000 na wewe ukipaa wako 70,000 na mimi weza nitia ndani. Sijui kama tuelewana. Al-akhillau yawma idhin awliya'u ba'd. Wale vipenzi hapa duniani waja wema, yawmal qiyama watashikamana wewe kitu kimoja, wasaidiane. Na hakuna uzuri Na urafiki utakaodumu ila wa wacha Mungu, kwa sababu hawa waovu watasutana yawm al-qiyama, watasimamishiana hoja. Allah, mimi siku huyu, mimi niko hapa sababu ya huyu ndo alinipoteza, huyu ndo alinifundisha kuvuta sigara, huyu ndo alinifundisha kuvuta bangi, huyu ndo alinifundisha kutafuta wanawake, huyu ndo alinifundisha kula marungi, ndo alinifundisha watu watasupuana, sijui mhitaji huko, watasemana. Sasa wewe unataka mtu ambaye kwamba atakusema mbele ya Allah, ama tafuta mtu ambaye kwamba atakunusuru? Na wallahi madamu ni rafiki muovu, ujue atakusema. Wewe ulimliulia marungi, atakwenda kutoa shuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu, bwana, mimi marungi nilikula, lakini huyu alininunulia. Yes, naam. Kazi kwetu tutakaje? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif, ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla ni'mal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك خير ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك خير ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اقضي حاجتنا، اللهم اقضي حاجتنا وادفع ديوننا يا أكرم الأكرمين إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير فتيسير كل عسير إليك يسير يا أكرم الأكرمين إنك على كل شيء قدير يا نعم المولى يا نعم المصير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إلهنا وإله كل شيء، نسألك مسألة المضطر، اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوب جميعا. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره لنا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره لنا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من المتقين، واجعلنا من المتقين، واجعلنا من المتقين. اللهم نسألك الفردوس الأعلى، اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى، ارزقنا مجاورة المصطفى عليه الصلاة والسلام مع أصحابه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم الله خيرا.